Maana hiyo tunawashukuru sana viongozi kwa kufanikisha kazi hiyo, na kazi hii sasa ni endelevu hadi pale siku Maalim Seif atakapoapishwa kukamata madaraka ya rais wa visiwa vya Zanzibar. Wito wetu kuanzia sasa, viongozi wote wa chama kwa ngazi zote ni kuwajibika kwa ajili ya kukitumikia chama, na kiongozi yoyote ambaye hatowajibika, huyo kwa wakati huu atakuwa hatufai katika nafasi yake, atupishe. Kazi iliyobakia mbele yetu ni moja tu. Vile vile viongozi wote katika ngazi ya majimbo na matawi, kazi yetu ni moja tu ya kuhakikisha kwamba CUF inaimarika kwa ajili ya kukiondosha Chama cha Mapinduzi. Lakini vile vile tunatoa wito kwa wanachama wote wa CUF kuanzia sasa na wao watekeleze wajibu wao. Kama wanachama, wajibu wao mkubwa ni kulipia ada zao ili waendelee kuwa ni wanachama hai, lakini vile vile kuripoti matawini kwao kwa ajili ya kusikiliza chama kinasema nini. Kwa hiyo tunatoa wito kwa mwanakafu popote alipo afike tawini kwake kwa ajili ya kukiendeleza chama. Na wale vijana ambao bado hawajaamua kuingia kwa CUF, sasa hivi ndio wakati wa kuingia katika CUF, wakachukue kadi kwa ajili ya kuingia kwa CUF. Na wale CCM wawili watatu waliobakia, haki, wale CCM waliobakia wawili watatu, jahazi sasa linaondoka. Wasigeuke kupe wakafa kwenye ngozi iliyokauka. Ng'ombe kesha chinjwa, wapaswa kutanabahi kuachana na ngozi na waje kwenye chama cha CUF. Waheshimiwa, pamoja na yote hayo, tunataka tutoe taarifa kwamba kutakuwa na uandikishaji wa mwisho katika daftari la kudumu la wapiga kura. Na twajua kwamba masheha wetu bado wana ukiritimba, masheha bado wana ukiritimba. Tunawaomba masheha wabadilike wenyewe kabla hawajabadilishwa. Tunawaomba masheha wabadilike kabla hawajabadilishwa. Wimbi hili ni zito, halizuiliki. Wajue kama ng'ombe keshachunwa ngozi na walichokitegemea wao ni ngozi ambayo tayari sasa inakauka, waachane nayo. Na aliyekuwa hatoi twasema huyo sheha tutamshughulikia. Haki! Haki! Nakushukuruni sana.
Haki. Mmemsikia mkurugenzi wa mipango na chaguzi uliong'ang'ania wa CCM, hata Asha Bakari hawamtaki hawa.
Mungu kwa kuweza kutujalia kuwa hai na kuweza kufika hapa. Nataka niseme maneno matatu tu kwa vijana na wanawake. Katika dunia tulionayo, hazina kubwa iliyobakia ni wanawake na vijana. Wanawake wenzangu, na kuombeni kitu kimoja, tusitetereke, tusiwaogope CCM, tuwe ngangari. Vijana na kuombeni, sisi ndio ambao tumetegemewa kuleta mabadiliko ya nchi yetu. Tuhakikishe kwamba mabadiliko ni lazima na wakati umefika. Tusikubali kutumiwa na CCM. CCM amekwisha sasa hivi. Vijana mpo? Wanawake, asante.
Mapenzi yasokuwa no love, tunataka we.
Tunataka nchi yetu sasa, tumechoka. Haki na tumechoka. Scotland wanadai nchi yao huko, Uingereza wanapiga kura kwa salama na amani wapate kuiaga Uingereza, na sisi tunataka mamlaka kamili katika nchi yetu leo hapa. Tuna maskhara mara hii. Haki!
Kisonge kila anayeondoka hapa kirudi kijijini akamgongee mlango CCM amsomee ubao au jue unavyosema. Sawa? Kama hatakiwi, hatakiwi. Sisi tunamtaka aje kwetu. Namleta kwenu sasa naibu mkurugenzi wa ulinzi na usalama ambaye pia ni mbunge wa kuchaguliwa katika jimbo la Chambani, Mheshimiwa Yusuf Salim Hussein. Pigeni makofi mpaka kiamba kisikie. Tukacheza rugamba.
Kwanza nchi mamlaka, mamlaka yake kamili alinenaga Karume. Pili tumetoka mbali tukisaka jamhuri ya watu wa Zanzibari. Tatu tunazitaka hizo serikali ya Tanganyika na Zanzibari. Tatu tunazitaka hizo serikali ya muungano na iwe mbali. Kwa sera ulotupa tumenogewa, vurugu patashika, zidisha kidogo na mengine kadhalika, sisi washaelewa. Hapo hapo uliposhika, kiongeza kidogo tutapata nchi yetu number one. Sefu Sefu number one, Nasoro Moyo number one.
Haki! Haki sawa kwa nani? Na wasiopenda haki ngapi? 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 Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Wananchi CUF, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Wilaya Wete, mwenyeji wetu, Waheshimiwa wakurugenzi, wajumbe wa Baraza Kuu, waheshimiwa wabunge, wawakilishi, viongozi wa ngazi mbalimbali za chama, itifaki inazingatiwa. Waheshimiwa wananchi, assalamu alaikum. Waheshimiwa, mimi nataka niseme neno moja tu. Historia inasema utawala wowote wa kidhalimu umri wake ni miaka 50. Na miaka 50 ya CCM kutawala hapa imekamilika. Kwa hiyo sasa ni lazima iondoke. Na tulioko hapa wengi waliopo hapa ni wale wenye umri wa kuzaliwa kutoka 64 kuja hivi, si ndio? Kwa hiyo kazi yetu ni moja tu, nayo ni kuiondoa CCM katika madaraka na kuiweka CUF katika madaraka 2015 kwa kumpigia kura Chama cha Wananchi CUF na Maalim Seif awe rais wa serikali ya umoja wa kitaifa ambayo itaongozwa na chama cha CUF. Mko tayari? Mko tayari? Kama mko tayari, mikono juu, naibu katibu mkuu aone. Mheshimiwa naibu katibu mkuu, asante.
Haki! Sasa basi, hapa tunao wajumbe wa Baraza Kuu la Uongozi la Taifa, tunao vile vile wawakilishi na wabunge. Tunawaomba wote waje mbele hapa, tuwapigieni makofi, nderembo, tuwapokee kwa furaha viongozi wetu wa kitaifa. Lete mziki, lete mziki DJ. Huko.
Waheshimiwa wetu, tunataka nchi yetu sasa, tumechoka. Haki! Wapigieni makofi basi mengi sana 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 viongozi wetu hawa, wajumbe wa baraza kuu, viongozi wetu hawa, bunge na wawakilishi, kwa ujasiri wao wamelinyima bunge la katiba uhalali. Mnajua kwa vipi? Mnajua wale Interahamwe walikuwa Dodoma kule, wabunge na wawakilishi wa kuchaguliwa kwa upande wa Unguja wapo kule, wamechaguliwa katika majimbo, katika mwitu, wako kule, sawa. Wabunge wa bara wa kuchaguliwa wapo kule, lakini wabunge na wawakilishi wa kisiwa cha Pemba wa kuchaguliwa hakuna hata mmoja kule. Pigieni makofi kabisa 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 kabisa. Uhalali bunge lile lishakosa, kwa sababu sehemu moja ya nchi, kisiwa cha Pemba, hakuna mwakilishi hata mmoja wa kuchaguliwa, mbunge wa kuchaguliwa aliyeko kule wako utaani hapa pamoja na sisi. Tuwapigieni makofi kabisa. Walioko kule kutoka Pemba ntarahamwe na wale wenye njaa zao. Sawa sawa. Haki! Haki sawa kwa nani? Na wale wasiopenda haki, Zanzibar! Zanzibar! CCM kwisha, kwisha, kwisha kabisa. Ndembe ndembe, mlalo wa chali, kifo cha mende. Hela, hela. Haki! Sasa nataka makofi yafike Mji Mkongwe. Yafike wapi? Yafike Mji Mkongwe, kama mwakilishi wao Mheshimiwa Ismail Jussa Ladhu yuko utaani hapa. Na utaani na Mji Mkongwe baba mmoja mama mmoja. Nataka makofi yafike Mji Mkongwe. Namleta kwenu hapa mkurugenzi wa mambo ya nje ya Chama cha Wananchi CUF, Mheshimiwa Ismail Jussa Ladhu, mwakilishi wa kuchaguliwa kwa makura mengi Mji Mkongwe, kiboko ya CCM, maarufu jina lake anaitwa Mbungo. Ukukuingia washwa Bungo. Sasa sote kwa pamoja hapa, Mbungo, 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 Mbungo. Lete mamlaka, lete mamlaka.
Kwanza nchi mamlaka, mamlaka yake kamili, alinenaga Karume. Pili tumetoka mbali tukisaka jamhuri ya watu wa Zanzibari. Tatu tunazitaka hizo serikali ya Tanganyika na Zanzibari. Tatu tunazitaka hizo serikali ya muungano na iwe mbali. Kwa sera unotupa umenogewa, vurugu patashika.
Haki! Haki sawa kwa nani? Wasopenda haki Zanzibar. Na kawaida yangu naomba akina mama mnyamaze kimya, mwachie vijana peke yao. Zanzibar! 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 Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu wa chama chetu ambaye pia ni waziri wa biashara, viwanda na masoko, Mheshimiwa Nassor Mazrui, Mheshimiwa mwenyekiti wa chama chetu wa wilaya Wete, waheshimiwa viongozi mbalimbali, wanachama wenzangu na Wazanzibari wenzangu, assalamu alaikum. Waheshimiwa, ni furaha iliyoje leo kuweko hapa Utaani Wete, kwa sababu chama cha CUF ngome yake ni kisiwa cha Pemba, na katika kisiwa cha Pemba, ngome ya kisiwa cha Pemba kwa CUF iko katika wilaya ya Wete. Kwa hivyo tuko katika maeneo ya kujidai. Waheshimiwa, kama mlivyoelezwa, tulikuweko katika ziara tangu siku ya Ijumaa, tumewasili hapa. Tumefanya ukaguzi na ziara katika majimbo yote, tukiwa tumejigawa katika timu nne, kila timu ikiongozwa na viongozi mbalimbali katika wilaya moja. Mimi nilibahatika kuweko wilaya ya Mkoani na wenzangu. Mheshimiwa Bimani alikuwa hapa wilaya ya Wete, Mheshimiwa Omar Ali Shehe alikuwa wilaya ya Micheweni, na mwenyewe Mheshimiwa Nassor Mazrui aliongoza timu iliyokuwepo wilaya ya Chake Chake. Mimi kwa sababu ya muda nataka kuzungumza na vijana tu. Nazungumza na vijana kwa sababu nilichokigundua katika ziara niliyoifanya, nimeambiwa kwamba vijana wengi hasa wanaoinukia kwa upande wa Pemba wamekata tamaa na mapambano. Na katika kufanya uhakiki wangu kiasi fulani nimeligundua hilo linao ukweli fulani. Lakini nilipouliza sababu, na baadhi ya sababu nimeuliza vijana wenyewe, ndizo kidogo zilifanya leo nitaka kuzungumza na nyinyi. Mimi nakubali vijana, na ujumbe wangu nakwambieni nyinyi, chama hichi kilipoasisiwa kilikuwa chama cha kila mtu ndani ya Zanzibar. Lakini hata wale waliokuwa vijana umri wangu mimi CUF inaanzishwa na umri wa miaka 21, na nimeanza kuitumikia CUF tangu na umri wa miaka 21. Leo hii na miaka 43. Kwa hivyo nikupeni fundisho kwamba hata waliokuwa vijana wakati chama hichi kinaanzishwa si vijana tena. Seuze watu wa makamu na wazee, na wengi wameshatangulia mbele haki, wakiwemo viongozi wetu wengi sana. Lakini uzuri mmoja ambao labda vijana wa leo hawamuoni, na siwalaumu kwa sababu wengine mlikuwa wadogo, pengine hata wengine ndio kwanza mnazaliwa 92. Maana kama kijana una miaka 18, 20, 22, 92 ulikuwa hujazaliwa au ndio unazaliwa. Kwa hivyo siwalaumu kwamba hawakumbuki tulikotoka. Lakini nachotaka kuambia, pamoja na kutofikia lengo kuu, lakini kila uchaguzi uliokuja tumepiga hatua CUF. Na hatua kubwa tumepiga 2010 kwamba lengo kuu la chama chochote cha siasa ni kushika madaraka. Hatujashika madaraka ya mwisho, lakini tumo ndani ya serikali. Maalim Seif ni makamu wa kwanza wa rais na mawaziri wanatoka chama cha CUF wamo ndani ya serikali. Lakini nataka kuambia kwamba hili kwa bahati mbaya kwa baadhi yetu limekuwa sumu. Na nasema tena vijana, hasa vijana wadogo wadogo wa miaka 18, 19, 20, labda mpaka 25, wanahukumu mambo kwa dhahiri yake bila kutizama undani wake.
Na katika hali iliyokuwepo ya umaskini uliotopea katika visiwa vyetu kwa sababu ya CCM na sera zake mbovu kwa miaka 50 zimezaa kila kitu kukitizama, labda mtu mmoja mmoja anafaidika nini. Kwa hivyo tumeitazama serikali kama vile labda wale waliopata nafasi katika serikali au mbunge au mwakilishi, labda kuona wao ndio wananufaika. Na mimi nataka niwaambie, mimi mwenyewe ni mwakilishi Unguja katika jimbo la Mji Mkongwe, lakini vijana shati tuelewe, na wananchi wengine kwa jumla, haiwezekani hata siku moja kwa mshahara wa mtu mmoja, nazungumza tena mshahara, hatengewi bajeti huyu, mshahara wa mwakilishi au mbunge ukasema utamaliza matatizo yote katika jimbo, haiwezekani. Sasa nachotaka kusema, yamekujaje haya? Yamekuja, si walaumu watu wenye matarajio yao, kwa sababu umaskini ukijikita katika nchi ndio inavyokuwa. Sasa waheshimiwa, tunadhani kwamba hali hii inatutia roho mbaya, mara nyingine kuwa na fikra potofu, tunasema kwamba sisi hatutaki kujishughulisha na hayo. Lakini nataka niwaambie, lengo kubwa la chama hichi kilipoundwa lilikuwa ni mambo mawili. Sipate tabu yote. Unaweza kuyachambua, lakini unaweza kuyafupisha ukaweka katika mukhtasari wa mambo mawili tu. La kwanza kabisa ni kuitafuta Zanzibar na kurejeshea mamlaka yake kamili. Lilikuwa ndio lengo la CUF. Lakini la pili, unaweza ukaona mamlaka kamili, lakini kama mamlaka hayo kamili yana viongozi ambao hawana mapenzi na watu wao, hawana uadilifu, hawana ubunifu, mamlaka hayo kamili yatakuwa hayasaidii chochote. Kwa hivyo tunachosema kwamba lengo la pili baada ya mamlaka kamili ni kuiweka madarakani serikali yenye viongozi adilifu wenye sera makini kubadilisha maisha yetu. Sasa nawaambia ndugu zangu, hasa vijana, tumepambana, tumeendesha harakati mwaka wa 22 sasa, kuanzia 92 mpaka leo hii 2014. Wazee walipambana, wengine washatangulia mbele ya haki. Nitakustaajabu sana kijana kama wewe unakata tamaa leo, bado mwaka mmoja CUF na Maalim Seif kuongoza serikali ya Zanzibar. Nitakustaajabu sana. Na mimi niwaambie, najua moja ambalo linatuvuruga sana ni hali ngumu ya maisha katika visiwa vyetu. Na vijana wanaathirika na kuathirika kwa sababu wanafika umri wa kutaka kufanya kazi, lakini kazi hakuna katika nchi. Na hapa Pemba ukija ndio hali imezidi kidogo. Tunamshukuru na kumwombea dua Mheshimiwa Mazrui alipokuja akakamata waziri wa biashara akasimamia kuongezwa bei ya karafuu, ndio kidogo angalau kumekuja matumaini. Lakini bado vijana, karafuu ni ya msimu, vijana wanataka kazi ya kufanya. Kila akiamka ajione kama mtu, na yeye katoka nyumbani kaenda kufanya kazi, ajihudumie mwenyewe, lakini pia alee wazee wake, kwa sababu ndio mila za nchi yetu. Umelelewa, umekuwa, sasa unafika wakati na wazee wanakutarajia wewe. Lakini chini ya serikali hii mbovu ya CCM, na mimi naita ya CCM kwa sababu tumo ndani ya serikali, lakini sera zinazoongoza wenyewe mnasikia kila siku wanajisifu, wanasema wanatekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Sasa tumefika hapa, hali hii ya umaskini uliojikita umejitapia katika nchi yetu, umetopea katika familia, wakati wa kuondoshwa umefika. Na kama tulikuwa tunapiga hatua kila siku, Nataka nikuhakikishieni dalili zote zinaonekana. 2015 tunakamilisha lengo kuu. Baada ya kutoka makamu wa kwanza rais, Maalim Seif anapanda kuwa rais wa Zanzibar akiongoza visiwa hivi inshallah. Na nakuhakikishieni hata viti katika baraza la wawakilishi vitavyosaidia kuunda serikali, mtavisikia viti vikitangazwa kutoka Pemba na Unguja vikimiminika katika chama cha wananchi CUF. Hakuna sababu, asikudanganyeni hata mmoja, hakuna sababu ya Zanzibar kuishi katika umaskini. Tunakwenda katika nchi za wenzetu, tunaona visiwa vilivyo, tunaona nchi nyingine zilivyo. Leo kwa nini Zanzibar ifikie hali hii? Na mimi nasema achilia mbali masuala makubwa tunayozungumza, hata kwa hii hali ilivyo sasa hivi tu, ukizungumzia uchumi, ukizungumzia biashara, kama unakuja na sera rasmi, basi Zanzibar inaweza ikazalisha ajira, ikalisha watu wake wote, kila mtu akaishi maisha yanayostahili kuishi mtu kwa kutumia sera za biashara tu na uchumi wa soko huria. Lakini leo iangalieni bandari ya Wete, iangalieni bandari ya Wete. Wete imejinamia kwa sababu bandari imeharibiwa, imevurugwa yote. Haitumiki bandari ya Wete kama ilikuwa ikitumika miaka ya zamani. Ni kama vile kulikuwa kuna mkakati maalum wa kuiua Wete kwa kuiangusha bandari yake. Lakini kama bandari ilikuwa vile miaka 50 iliyopita, kwa nini usiwe na bandari ya kisasa Wete, usiwe na bandari ya kisasa Mkoani, usiwe na bandari ya kisasa Malindi, Unguja pale, tukaweka bandari za maana, visiwa hivi vikatumia nafasi yake, vikachechemua biashara, ikaja hapa kila aina ya fursa, kila kijana akapata kazi yake. Leo kila kijana anayenyukia anahama Pemba kwa sababu haoni kama kuna fursa ya kupata maisha, fursa ya kupata ajira katika Pemba. Hatuna sababu ya kuishi hivi. Lakini katika hilo niseme, unaweza ukapata serikali vile vile, na inshallah serikali.